Bahati na fake mother wake. Hmm? Guys, tuache kuendelea kubeba ujinga, tuache kubeba ujinga. Ma overthinkers kujeni hapa tuambiane ukweli. Hmm? Kwa sababu gani? Hapa tumekuwa tukichezewa kitu inaitwa a foolish game of the foolish na foolish people. Hmm? Kwa sababu gani? Huyu mama wa Bahati, hii yote guys, wacha niwaambie ukweli, na nimechimba chini ya mzizi na nikajua hii yote Bahati amekuwa akituchezea sisi game, kwa sababu hii yote ni very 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 good arrange. Wacha niwaambie venye kulianza hivi. Hmm? Kwa sababu that guy mwenye alikuwa the first one kwenda kupatana na ule mama wa Bahati na ule mama ya Bahati fake, yeye alienda pale kama content, na utani believe or not. Hmm? Sawa sawa. So hii story yote ya mama ya Bahati fake story ilitokeanga 2025 December. Before Bahati akuja achilie hiyo ngoma yake, ngoma yenye alikuja akaachilia ikakosa kupata views, na tunajuanga vizuri Bahati kila kitu akitaka kufanya lazima apige kakiki. Hmm? Na nikakuja nikawaambia guys, amuoni kuna kitu si kawaida hapa. Mbona Bahati aje surprise Diana round hii kwa Valentine's? Hmm? Si nilikuja nikawaambia mbona Bahati na tumemzoea kusurprise, mbona aje surprise? Kwa sababu gani? The target yenye alikuwa na target hiyo ngoma iblow na ile kiki ya ule mama, ngoma ipate views nyingi, lete do a surprise Diana, ili bounce. Hmm? Ilikuja ikagonga mwamba. So saizi watu waache kukimbia pale ma low overthinker, wale wanaitwanga people low overthinkers. Hmm? Sisi ma high overthinkers tukujeni hapa tuambiane ukweli na tufunguane macho. Kwa sababu gani? Wale ma low overthinker waache kuanza kuendelea kublame DIANA B, kusema oh, DIANA B ndo amesababisha, oh, DIANA B amefanya hivi kwa sababu nini, hajawahi ongelea mambo ya Bahati, oh, ya mama ya Bahati, oh, DIANA B amefeel nini, amefeel kiwivu fulani hivi, akaona labda mama ya Bahati anakuja kumnyang'anya Bahati, anakuja kuleta love. Unajua venye tu kuna kuanga na ile tu reality, ile ki reality fulani hivi watu wanabelieve aje ati mother in law hawezi ishi na nini na msichana wake kwa boma moja. So watu ma low overthinking wamekuja hapa wakaona aje, wakaona tu huyu mama sasa akichukuliwa akipatikana DNA ni ya Bahati atakuja aishi na Diana, na sasa Diana is the one mwenye ameenda kuharibu nini, kuharibu the DNA result, which is a low overthinking guys. Kwa sababu hii upishi yote ni ya nani? Ni ya Bahati. That's why umeona Diana is never talking about ujinga ya nani, ya Bahati. Au wewe ushaiona Diana akaunga mkono akiona hii kitu si ukweli? Kama ukiona Diana hajaingilia story yote ya Bahati, juanga hiyo kitu ni kiki, sababu ni mingi Bahati amefanya. Hmm? Mambo ngapi Bahati amefanya tangu apigange ile seti? Tuliona seti ilikuwa more serious na ilikuwa mbaya. Bahati nani, DIANA B akakuja kuongea. Kama ingekuwa ni yeye ana support angekuja kuongea pale hivyo. Hmm? So hii mambo yote wacha nikwambie, kama ingekuwa ni real kabisa kabisa na Diana ana support hii mchezo ya nini ya hii mambo ya huyu mama ya Bahati, na ingekuwa ni ukweli yani, ama ni uongo ama ni wajui kwamba huyu mama ya Bahati anatafuta Bahati, lazima DIANA B angeingilia. Tell me why. Hata wewe unajua bwana yako wewe una mama wewe mwenyewe, bwana yako at least amepata opportunity, kuna mama anatokea anasema ni mama yake, maybe naweza support ni proof tujue kama yenyewe watoto wangu watakuja at one time in the miracle ways akuje kupata nini, kujua mama yao, shosho yao. Hmm? Lakini Diana alikuwa anajua hii mchezo yote ni mchezo ya baha, mchezo ya town. Hmm? Mchezo ya town. Na mimi huwa nawaambia guys, hmm? Huwa nawaambia kama kuna kitu Bahati alikuja kurealize ni alikuja kusoma the mindset ya nini, ya fan page yake. Mnaelewa? Alikuja kusoma the mindset ya fan page yake, akajua fan page yangu nikienda kisoft hakuna kitu inapikingia, watu wanapendanga mimi nipatikane na kashida fulani ama kitu fulani inifanyikie ndo wa interact zaidi. So akajua hapa hivi lazima nijue venye ndaje, nimetoa ngoma, ngoma ikakataa. Na ngoma ilikataa kutoka kwa sababu gani? Ngoma ilikataa kuenda viral kwa sababu gani? Kwa sababu wakati hiyo ngoma iliachiliwa ndo kulikuwa beef ya wale majamaa. Si mnawakumbuka? Wale majamaa nao walikuwa on the trend top kwa sababu walikuwa na beef fulani hivi wanapigwa mtandao. Sasa watu wamefocus na story zao, unaona? So wakati aliachilia ngoma ikabounce. The next thing amekuja ni ametoa ngoma ya kudiss wale majamaa wenye walimharibia hiyo ngoma yake ikakataa kutoka. Funguka akili mtu wangu, sisi tunaitwanga overthinker. Na usituchukie kwa sababu sisi ni overthinker. Sometimes tuna make sense na overthinking zetu. So unaona pale hivyo akakuja sasa saizi ametoa ngoma akawachukia. Kidogo kidogo, wacha niwaambie saizi kuna ngoma ana plan kuachilia unless tu hii kitu ikuije make sense. Na hizi plan zote za hata kuambia huyu mama oh sijui yeye sema hujaridhika imeibiwa, this is all cooked. Hatusemi hivi kumharibia, lakini tunasema kwa sababu we know kitu inaendelea. Tell me why. Eh? Mtu gani ati umemiss mama yako, umemiss mtoto wako like many years bana, alafu unalia machozi itoki. Ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Tena Mluya. Hmm?
Tulie machozi ikatae kutoka, na si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Every time mnakutana pale hivyo na Bahati unalia machozi itoki. Na wakati una realize machozi itoki unajificha namna hii, watu wasi realize, wasikuzoom. Lakini sisi tunazoom na 4K camera plus 8K. Tunakuona vizuri under micropedia, exolo zooming. Unaona? Tunakucheki vizuri sana. So huyu mama amekuja hiyo drama zote hapo hivyo akalia nini nini, lakini hii yote ni all cooked watu wangu. So watu waache kuanza kuwekelea Diana makosa yenye si yake, mashida yenye si yake, kitu ambaye si Diana mwenyewe ndio muhusika. Diana tu ametulia tu, mnamchokoza bure na people wenye wanaitwa low overthinkers. Sisi Bahati tunamjua tangu kitambo bwana. Bahati tunamjua vizuri. Bahati anaweza fanya anything. Bahati akitaka leo saizi, akitaka tumuongelee, tutamuongelea venye tunamuongelea hivi. Na venye tunamuongelea ndo the more Bahati ana gain. Unaona? So Bahati anaweza fanya anything as long as mumuongelee. Unaona? Anaweza fanya kitu yoyote. Kitu yoyote as long as muongelee. Na tusishangae saizi akuje aachilie ngoma ingine mpya hapa hivi. Saizi tumsikie ameboromesha ngoma pa. Penye huyu mama ameanza kusema huu ataenda sijui kwa kaburi ya mama yake na wazazi wake, aende alie aseme nini. Wacha nikuambie, unajua aache kutusumbua hapa akili, aache hata kusumbua maoverthinker. Tunachoka, tunakosa usingizi tukioverthink about this story manze. Kwa sababu gani? We mama ulisema vizuri, uliacha mtoto wako kwa children's home. Na nimesema hii kitu ni mara ya tatu. Wacha kutusumbua, enda kwa children's home pale hivyo, uanze kufuatilia details ya mtoto wako pale. Kama ulimwacha children's home, huyo mtoto wako mwenye unasema Bahati. Unaona? Enda ufuatilie pale, utapata mtoto yako. Huwezi kaa tu hivi atuangalie mtu hivi alafu sikia ati roho inadunda du du, unasema na huyo nikaa ni mtoto yangu. Alafu ukisikia story hai make sense. Bahati mwenyewe anajua alizaliwa 1995. Mama anasema alizaliwa 1993. Akakuja kwa interview nyingine tena baada ya mawiki akakuja akasema ati alizaliwa 1997, 97 ama 90, 1997 I think. So kwani Bahati alizaliwa miaka 3 tofauti? Yeye alipatana na baba ya Bahati 1993 na wakukaa wakazaa Bahati hiyo time wakakosana. In the another interview huyu mama alikujanga akasema alizaa Bahati in 1997. Bahati mwenyewe tunajua vizuri alizaliwa 1995. Hivyo ndo ID yake inasoma. Na hiyo ndo miaka mama yake marehemu alimpatia. Mama yake alikuwa Mkamba, baba yake alikuwa Mkamba. Anyway, we are just wanatuita ma overthinker, but it's okay. Overthinker sometime anakona idea. Unaona? So anyway guys, thank you so much manze for watching. Sisi hapa hivi tunangojea tu. Tunangojea tu, tunangojea tu, tunangojea tu. But wewe unafikiria aje? Unafikiria aje? Hii kitu ni Bahati amepika yote ama ni Diana ameenda akatemba na nini? Na DNA result. Ameenda akalipa doctor akatemba na DNA result, kwa sababu hakuna mwingine hapa malo overthinker wanaashiria ameiba DNA. Of course wana malo overthinker wanaona ni Diana ameiba hiyo DNA result because hataki mama mkwe. Unaona? Hataki mama mkwe. Hataki mtu anakuja kushare na Diana na Bahati, na unajua Bahati sasa anaitwa official mtoto wa Diana. Sasa hataki hiyo jina itoke. Unaona? Anyway, guys, twende pale hivyo kwa comment section. Who do you think anatucheza? Ni nani anatucheza hapa? Thank you so much manze for watching. Keep up subscribing pale hivyo ndani ya Biggie Plus manze, na tunakuja pale kwa Biggie TV, si ndio? Very soon inarudi tu form. Ndawaambia ni nini imehappen, lakini msijali sasa hivi. So subscribe to this channel. Subscribe to this channel right now. Si ndio? Bye bye guys. See you.